Naam, sasa hivi Paula ameweza kupiga picha nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine tunaweza kuzungumza kwamba imeweza kuleta gumzo katika mitandao ya kijamii na wengi wamejiuliza hii shanga aliyoivaa Paula ina maana gani? Na pia kama unakumbuka Paula sio mara ya kwanza kuweka vitu kama hivi, lakini sasa hii imeonekana kuwa too much, kwa sababu kwa mashabiki ambao wanafuatilia vizuri mitandao ya kijamii wamekuwa wakifuatilia hizi drama ambazo zimekuwa zikiendelea katika Instagram, ambapo tunaona Paula mwenyewe kama unavyojua huwa na mute sehemu ya comment section kwa sababu waja bwana hawana masiala. Kuna picha ambayo ikimuonyesha akiwa ameshikilia ukuta, lakini pia tunaona akiwa na shanga fulani hivi ambayo kiukweli mahadhi ya kule nchi za wenzetu kule, au si bwana? Sasa baada ya kuweka picha hiyo, maoni yamekuwa mengi sana kiasi kwamba wengi wameonekana kumzodoa sana kwa sababu sio picha nzuri ambayo kwa namna moja ama nyingine imeonekana kabisa kwamba mambo yamekuwa si mambo. Juma Lokole aliweza kumposti, lakini pia nitakusomea maoni ambayo yametokea katika upande wa Juma Lokole, ambapo tunaona yeye akaandika anko wangu mimi. Sasa maoni ilikuwa yafuatavyo kutokana na picha ambayo ameweza kuiweka kuvaa shanga, lakini pia inaonekana kama underwear bado hajaivaa, kwa ni kitu ambacho kimeweza kuleta gumzo. Mmoja akaandika huyu mtoto kama ni modo sana, sawa kuwa hivi. Mwingine akaandika she's beautiful, she's young, but such pic is a no no, her father is not one of the respective regions. He should at least accord his father some respect. Manake Paula ni mzuri, ni mdogo, lakini kwa kweli picha hiyo sio nzuri kwa sababu anamdhalilisha baba yake. Mmoja akasema huyu anko wako akifika miaka 30 atakuwa amechoka sana. Mwingine anasema kwamba mke wa mtu huyo anatuonyesha shanga IG. Da, hatari. Manake yeye mwenyewe alisema yeye ni Mrs. Ali. Mrs. Ali manake ni mke wa Ali na Ali ndiye aliyefunga naye ndoa. Sasa umeshafunga ndoa then mwisho siku unavaa shanga, ni kitu ambacho shabiki ameshangaa sana. Mwingine anasema kwamba hivi mtuambie wenzenu, huenda tumechelewa kufahamu hii kupiga picha ni fashion au kuna kulipwa? Yaani huyu binti ukimwangalia chini anamuiga Faima, yaani anataka kuwekwa kwenye ushindani wa chini chini na Faima. Kakaa vibaya na yeye akae basi tu mradi kumuudhi. Haya, mwingine anasema kwamba ndio mtu aliolewa jana, hizo shanga amuonyeshe mumeo, ustawi usiwafanye malibukeni. Haya, mwingine akasema akavuka mipaka anko wako. Haya, mwingine akasema kwamba kiuno kimechambuka. Mwingine akasema ila Paula da au basi Bongo mimi siame, nikakae wapi? Au sio? Hapa hapa Bongo hamna kuama, unaenda wapi? Mwingine sema achana na mapenzi, achana na mpenzi wangu, tunapendana ile mbaya, na wale wanaosema tutaachana na wapa pole. Huyu ni Mr. Ali, nadhani ni fan page. Nasema mwingine akasema kwamba kazuri Mungu wangu, anko mnazima taa, anauza shilingi ngapi hizo shanga, maana biashara matangazo, au sio? Na mwingine sema hajavaa chupi. Afu mwingine akasema da, kwa staili hii ana uhalali wa kufeli kubakiza kutonyesha, hatari sana. Mwingine sema huyu si katoka kuolewa anatakiwa akae saba, au sio? Mwingine sema sasa huyu babake akiona hii picha. Mwingine sema hayo ndo madangulu yenyewe sasa, achana na Kinondoni. Mwingine anasema kwamba fa mchezo nini? Haya, mwingine sema majani ana kazi se. Mimi naona kama kuna watu wanatafuta mtu aanze kutembea. Haya, sina mengi ya kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na shanga ambazo zinaonekana zimevaliwa na Paula? Dondosha maoni yako kwenye kusubscribe.